Hebu tusome katika Isaya. Mtumishi wa Mungu, ukiwa Isaya 29, tuanzie 29.
Mstari wa kwanza.
Tusome mstari wa 18.
Amina.
Ehe.
Anasema kwamba siku hiyo viziwi watasikia. 29 mstari wa 17.
Wa 18 ama tuanzie 17.
Amina. Bado kidogo tu msitu wa Lebanoni utageuzwa kuwa shamba lenye rutuba na shamba lenye rutuba kuwa msitu. Siku hiyo viziwi watasikia ujumbe ukisoma kitabuni.
Ehe. Soma Isaya 29:18. Soma mtumishi.
Amina. Siku hiyo viziwi watasikia ujumbe ukisoma kitabuni, na kutoka gizani vipofu wataanza kuona.
Sasa Obama, swali lako limejibiwa ya kwamba unabii unatolewa kwamba Yesu Kristo atawaponya wagonjwa, viziwi watasikia na wataanza kusikia ujumbe. Kama unataka wasikie neno la Mungu ili wapate wokovu, imani huja kwa kusikia. Sawa sawa, nyama hiyo umekatiwa nyama sasa. Steak tena. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Siku hiyo viziwi watafanya nini? Watasikia, halafu na vipofu watapata kufanya nini? Kuona. Huo ni unabii Isaya anafanya nini? Anautoa. Mathayo 10:10 mstari wa 8, tuone kama limethibitika neno hilo. 10:8.
Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anavyosema hivyo. Haya, twende mwenyewe kabla mstari wa 10. Twende tuone kabla ya sura ya 10. Tuanze 8, Mathayo 8. Tuanzie penyewe tu.
Yesu aliposhuka mlimani, makundi mengi ya watu yalimfuata. Basi akaja mtu mmoja mwenye ukoma, akamsujudia na kusema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa na kusema, nataka, takasika. Mara huyo mtu akapona ukoma wake.
Endelea.
Kisha Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu yeyote, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani na kutolea sadaka iliyoamriwa na Mose kuwathibitishia kwamba umepona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sadaka iliamriwa na nani? Na Musa. Endelea mtumishi.
Mstari wa 5. Yesu alipokuwa anaingia mjini Kapernaumu, jemedali mmoja alimwendea akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza na anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Huyo jemedali akamwambia, Bwana, sistahili uingie nyumbani mwangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Maana hata mimi niliye mtu chini ya mamlaka ya wengine, ninao askari chini yangu. Namwambia mmoja nenda, naye huenda, na mwingine njoo, naye huja.
Amen. Huu ni unabii tu kuhusu uponyaji.
Amina.
Ukisoma katika Isaya pia 42 inaeleza kuhusu unabii kuhusu Kristo kuponya watu katika maandiko. Isaya 42 mstari wa 7.
Anasema kwamba utayafumbua macho ya vipofu, utawatoa wafungwa gerezani, waliokaa gizani utawaleta uhuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Kama neno la Mungu linatimia, neno la Mungu ukijua sasa hivi kuanzia leo kwamba kila chochote ambacho tumezungumza hapa kitatimia. Sasa ni kipi ambacho unafaa kuwa nacho kuanzia leo? Mtumishi wa Mungu niambie. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa kuanza kuwa na nini? Ukisikia neno Mungu, nini kinafaa kifanyike? Kama kila neno alilosema limethibitika, yeye hadanganyi. Ukisikia neno Mungu, nini kinafaa kifanyike? Kufanya nini? Kumhofu.
Kisikia neno Mungu, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu. Tuanze na Luka 1:49 tuone. Ukisikia kwamba neno Mungu linatajwa au Yesu Kristo anatajwa, ujue sasa kuanza kutetemeka mbele zake. Asikwambie mtu kuanguka mbele zake, asikwambie mtu kupika makoti mbele zake. Wewe anza mara moja kufanya hivyo, kwa sababu umesikia aliye mwenye nguvu anatajwa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi wa Mungu.
Kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu.
Ukisikia mtumishi, ukisikia jina la Bwana linatajwa, angalia makuu ambayo Bwana amekufanyia.
Amina.
Kuna watu hospitalini hawana afya, hawapumui vizuri, wamewekewa oxygen, lakini sisi hapa mtumishi, unapumua vile unavyotaka, unaweza ukatembea vile. Anza kwanza kushukuru Mungu na kuangalia Mungu kwa mambo ya rohoni.
Haleluya. Amina.
Acha kwamba Mungu afanye ya mwilini ndio uanze kumshukuru na kuanguka mbele zake. Anza kwanza na mambo ya wapi? Ya rohoni. Angalia sadaka aliyoitoa mwanawe Yesu Kristo. Kutokana na hiyo sadaka sisi tumepata kuokolewa na kukombolewa. Anza kushukuru Mungu kwa hicho. Anza kuwa na hofu ya Mungu, kumhofu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia makubwa aliyoyatenda katika maisha yako. Ni kitabu cha Luka 1:49. Soma mtumishi, rudia pale.
Kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu, jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasema na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi, kwa hao wanaomcha, kwa hao wanaomhofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jana tulizungumza kuhusu watumishi ambao wanawaibia watu makanisani. Familia zao ukiziangalia, vizazi vyao ukiangalia, watu wanaanza kusema na babu yao au baba yao alikuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hawakufanya kinachostahili mbele za Mungu. Licha ya Mungu kuwafanyia makubwa, hawakukumbuka. Sasa tusome, atawafanya nini wale ambao hawamchi Mungu, hawatetemeki mbele zake, wakisikia jina lake linatajwa, atawafanya nini? Mithali 1, tuanzie mstari wa 28. Bwana atakufanya nini iwapo unaposikia habari zake hautetemeki? Unaposikia alichokitoa hautetemeki, atakufanya nini? Mithali 1:28, tuone.
Anasema kwamba 28, hapo ndipo mtakaponiita lakini sitaitika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika makanisa yetu, katika sehemu ya ibada, tunaita Mungu, mbona haitikii? Tunamtafuta Mungu, mbona hapatikani? Tunaweka mikono yetu kwa wagonjwa, mbona hawaponi? Naombea watu wapokee vitu, hawapati. Kwa nini? Soma mtumishi, rudia pale.
Hapo ndipo mtakaponiita lakini sitaitika.
Bwana asema mwenyewe ya kwamba tutamuita na hataitika tena.
Mtanitafuta kwa bidii lakini hamtanipata.
Tutamtafuta kwa bidii na hatutampata. Kwa nini?
Kwa kuwa mliyachukia maarifa, wala hamkumchagua kumcha Mwenyezi Mungu.
Amen. Kwa sababu tumechukia maarifa, kwa sababu tumechukia neno lake, kwa sababu hatutaki kusikia neno lake, kwa sababu tumekataa lile ambalo ametuambia na lililo la haki. Tumetafuta maneno ya uongo. Bwana anasema mtanitafuta na mtanipata. Bwana Yesu asifiwe. Mtaniita na sitaitika. Kwa nini? Kwa sababu tumechukia maarifa, tumechukia neno lake lililo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Naelewana watumishi wa Mungu? Kitoka hapa na ukatae kufanya vile neno limesema, ufanye vile watu wanasema na ufanye vile sheria za dunia zinasema, basi utaona kile Bwana atafanya. Utamwita hataitika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuone wale wanaomcha Bwana, wale walio na hofu ya Mungu, wale wanaotetemeka mbele zake. Ni kipi ambacho Bwana amewaahidi? Amesema atawafanyia nini? Isaya 33 mstari wa 6. Soma mtumishi wa Mungu. Bwana ameahidi nini, kufanya nini?
Anasema kwamba enyi watu wa Yerusalemu, Mwenyezi Mungu atawajalieni usalama,
Bwana anasema nini? Atawajalia nini?
Usalama.
Usalama, halafu
Atawaokoa na kuwapa hekima na maarifa.
atawaokoa na kuwapa hekima na maarifa.
Hazina yenu kuu ni kumcha Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Kitakachosababisha ni kwamba tumeamua kutafuta Mungu, kumhofu Mungu na kutetemeka mbele zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa ninataka tuwe na kuelewa hofu. Hofu, kuna hofu ya kidunia na hofu ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hivi mtumishi. Bwana hakutupea hofu ya dunia hii, ya kuogopa vitu vya dunia hii. Alitupea hofu ya kumhofu yeye. Naelewa watumishi wa Mungu? Alitupea hofu au kuogopa, uoga wa kumwogopa yeye, ila sio kuogopa vitu vya wapi? Vya dunia hii. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani ameelewa hilo? Tumesema Bwana amefanya nini? Uovu vitu vya mbinguni, lakini haswa kumhofu yeye. Lakini kila alichoumba tusikihofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hofu tatu. Hofu ya asili, yaani mtu ni muoga tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tu ile hofu ya kawaida ya asili, yaani unaogopa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hofu ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna hofu ya mwanadamu, kuogopa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio hofu ambayo Bwana alitupea. Hii ni hofu inayotokana na shetani. Amen. Shetani atakufanya uogope tu vitu vya kawaida. Shetani anaweza akakufanya ukaogopa mapepo, na shetani anaweza akakufanya ukaogopa nini? Wanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Yaani kuna watoto wadogo pale ninawajivunia sana. Wanavyosema amen, unafikiri wao ndo wanasimamia makanisa.